Nikiwa student kwa napenda Lucky Dube. Hii ilikuwa kabla watoi kukubaliwa kucheza na vidude. Tena stenje tenje ikiwa ni KBC. Ni the Weekend Update nikiwa Mwafrika.
Rapture Scientist.
Ian Thiong'o, the legend himself.
Na hii ni a Patreon special. Na hii kwa hii Patreon special kuna raya moja ya kawaida ilikuwa imetuuliza tubonge juu ya our journey in media, like how did we find ourselves in media. Na mi naweza take back to them days, eh? Mi ni mse somehow kuna sikuwagi mtu religious, lakini mu believing in ile kitu I think inaitangwa the laws of attraction,
Mm.
Mhm.
ama pia to some degree speaking things into existence.
Mhm.
'Cause nikiwa mtoi nilikuwa napenda sana radio. Alafu mi na Rapture of course ni wazee, so si tulikam kwa zile siku za one station, nakumbuka za KBC.
Mm. Yeah, one station, yeah. Mm.
So KBC kiwa KBC, some of my heroes walikuwa of course Jeff Mwangemi because of reggae music, but apart from Jeff ilifikaga ile time ya Fred Obachi Machoka, Music Time.
Mm. Mm-hmm.
So Music Time ilikuwaga si hatukuwa na TV, so nikiendaga kwa maanti zangu nilikuwa naonaga hii raya.
Mm.
Alafu sa hiyo time inacheza ngoma za like South Africa, situkuwa na raya inaitwa Chicco, pa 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 stop the war, war, war.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm. Mm. Mm.
You remember that shit?
Mm. Yeah, nakumbuka.
Hizo siku.
Mm.
Uh-huh.
Alafu samkanda ngoma in the morning, in the morning, yeah.
Mm.
So nilikuwaga napenda ngoma sana.
Mhm.
Alafu of course hii time yote nikipenda ngoma hivi sikuwa nataka kuwa presenter, but now as soon as nianze kupenda rap sasa ndio nilikuwa nasikiza pia reggae, na nikisikiza reggae of course unajua reggae kunawakilishwa na Jeff Mwangemi hiyo time. So of course nilikuwaga zile za yeah, let's chant down Babylon.
Mm.
Nacheki mpaka hata zile hizi raya za kuambia hizi raya mbili saa zingine kabla tuanze show zinasikiaga news enjoy, come we go chant down Babylon one more time, come we go chant down Babylon one more time, 'cause nili grow up around reggae music.
Mm. Eh. Mhm.
Yeah.
So there was that. But now hip hop naweza sema ndio ilini push to want to do this, because kulikuwa na albums kaa za Snoop na pia Redman walikuwaga na skits za radio. So kama I think Snoop nilikuwa na this is DJ Easy Dick.
Like,
Yeah.
Mm.
Yeah, saying, so Easy Dick nilikuwa na ile saying that the dick is long
Mm.
so.
but my time is short.
Mm. Eh?
So hizi zote zikafanya nikakuwa attracted to radio,
Eh.
Yeah.
then eventually nikajipata radio. But sasa nitawaambia vile how I ended up on radio, but nilikuwa try kuwapatia like the interest, where the interest started. So you guys, interest yako na media ilianza gapi?
Mm. Hey, you guy. Mm.
Like ukiwa mtoi?
Nikiwa mtoi ni vile tu umesema, mi unajua mbulu, si, mi nilikuwa na interest na mbulu.
Yeah.
Ah. Nilikuwa interested sana na mbulu. That's why niliend up kwa TV before ni end up kwa radio.
Radio. Yeah.
Because unajua kuna raya, ile raya ilikuwa landlord.
Yeah.
Walikuwa na ka Great Wall, you guy. In the whole neighborhood. Sasa unajua kukaona you guy kalikuwa kananimaliza mbaya.
Yeah.
Alafu unajua kama dharau kalikuwa kameshika because ni landlord.
Yeah.
Mpaka kuna saa zingine wazai wanaambia hapana, huyu asiingie. Huyu alipi nyumba kiraya. Unajua sasa mzee yako anataka kuona habari.
Mm.
Yaani kulikuwa na hiyo story ya si watoi wase grown walikuwa nakamkwa keja hizi raya,
Yeah, kuona.
Yeah.
because hizi raya TV, hiyo TV ilikuwa so respected that walitengeneza ka hall kadogo because hakuna mtu mwingine alikuwa nayo.
TV ilikuwa respected hizo siku. Yeah. Oh.
So that sasa at first vile walibuy ilikuwa kwa nyumba, and then wakaona nyumba inajaa sana wase, so wakatengeneza like ka hall kadogo. So nilikuwa na interest tu ya TV, and then unajua sisi tulikuwa tunaishi next na landlord, so ni kama naishi kwa hii keja na sisi tunaishi kwa hii so ja TV ikiongea huku nilikuwa naisikia.
Yeah.
Kuna ira ya comedy inaitwa Martin Lawrence ilikuwa inakaa KTN.
Yeah. Yeah.
Mm.
I think kila Tuesday jo.
Marema.
Mm.
Yeah.
I think kila Tuesday ilikuwa inanimaliza mbaya sana. So nilikuwa na interest sana ya kwenda kwa TV.
Oh.
So the moment tu nilipata kamwanya, sikucheka nayo.
Oh, walikuwa na interest. Oh, okay. Acha tuanze na ira ya majuzi. Hii ni ira ya ati utasikia ati back in the days.
Back in the days in 2000.
Na ira ili after izaliwe, like by the time iko inajifundisha kupanguza rasa, tayari FM ilikuwa ishaanza.
Eh.
Ira unajua najua si tuko watu wa AM. You get AM, tukisema AM hatumaanishi in the morning.
Mm.
There is a radio frequency called AM.
Mm. Nasema
Unajua kwanza zilikuwa mbili raya. Wacha nimuelezee poa ndiye azielewe.
idhaa ya taifa na English
Yeah.
Kulikuwa na AM na shortwave.
service.
Yeah. Kulikuwa pia na shortwave.
Sa shortwave ilikuwa inanibamba.
Yeah.
Mm.
Kuna area zile Ni kama Moi alikuwa na eka hapo shortwave. So sometimes nilikuwa naeka shortwave, nasikia raia inabonga kiwala lo.
Yeah.
Saa zingine nikieka nasikia ni kama makarao, unaona? Nika imepick nini ya gava inaendelea.
Yeah.
So hiyo shortwave ilikuwa ni kama ni frequency tu iko na vitu mob, but sasa hii AM ilikuwa na frequency zile KBC English, hiyo full time zilikuwa tu hizo.
Yeah. Yeah.
So hii raia niko sure ijui shortwave.
Si ndio, wacha tusikie jo. So by the time kuna unajijua kulikuwa na FM, si ndio?
Yeah.
Yeah.
No, Z. Yeah, that was a trap question, eh?
Because I think FM ya kwanza ni Metro.
I'm talking about 19.
Metro hii kutokea 95.
Metro, kulikuwa na Metro and then Capital.
Because najua Capital ilitokea 96.
Mm.
Yeah.
Metro ndio ilikuwa ya first ya KBC 95, and then Capital sasa waka come through, and then from there ikawa ni FM.
Yeah. Capital 96. Yeah.
Raya zote ni FM.
After Capital I think around 2000 maybe Kiss ama 99 Kiss. Alafu yeah.
Mm. Mm.
Hivyo tu.
Actually, I first nili encounter an FM radio kwetu in 2002.
Yeah. Yeah.
So before that tulikuwa natumia National Panasonic ya mzae yenye alibuy na his first salary way back in 1983.
Yeah. Yeah.
Hata tuko nao Karisiti. So mimi all my life nimesikiza KBC.
Oh, okay.
Yeah, hata hizo ma sundowner za jioni, lunchtime melodies. Yeah? There's a time nilikuwa nafikiria hata lunchtime melodies ni mangoma.
Ni siwaga jazz ama waga?
Unakumbukaga hizo?
Eh, jo.
Zilikuwa zinakuja pale alafu.
Guy jo.
Unasinzia jo.
Yeah. Alafu imenikumbusha kuna hii ngoma I think tushaibongaga jo hii ngoma na Zack.
Mm. Mm.
'Cause I'm your woman and you are my man. You remember that
Mm.
Eh, you guy jo.
shit? You can call me nokio ngoma alafu unajua huwezi imba jo. Hauwezi kusema, I'm your woman. Yeah. So kulikuwa na hiyo.
Yeah.
Lakini ile ngoma moja ile sitaisahau, like one of the, like on my journey to loving radio, one of the best songs ilikuwaga someni vijana muongeze pia bidii, baada ya kusoma utapata kazi nzuri sana.
Mm.
Niko sure Moi alikuwa anasikia hiyo iko kazi itatoka.
Gana.
Kazi itatoka wapi? Nikaenda kuka hizo.
Ah, nakumbuka kuna song ilikuwa inanibo because hiyo song ilikuwa inanikumbusha chuo. Ilikuwa inacheza every morning.
Yeah.
Nini? Chukua jembe na panga, twende kazi.
Yeah, oh.
Sasa you guy jo, unasikia jo nimeboeka jo, na sasa hiyo jo ni 6 jo.
Yeah. Na wewe kijana, amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa za kwenda shule. Yeah.
Jo. Alafu sasa mokoro kuna vile hiyo ni kama ilikuwa signal.
Yeah, anakuamsha.
Akisikia hiyo kwani hamsikii hata radio inasema muende shule? Kwa hapo keraya huu musician angeimba kitu ingine.
Alafu ushanotice shida hizo siku ilikuwa nini? Unakumbukaga like hii ni kitu waga mpaka saa hizi, but saa hizi sisi ni mabuda to some degree.
Mm. Mm.
Alafu mi naweza sema like we are one of the lucky few wale job zetu si lazima uamke mapema, si
Mm.
Yeah.
lazima, but ilikuwaga ile time ya kuamka, you guy ukitoa hivi kuna kabaridi kana kutandika like yeah mpaka unarudi tena.
Mm. Kana ku
Hizo siku unashinda like hapana shida. Alafu sasa ndio yeah, ilikuwaga ni serious je.
Chuo ilikuwaga, I don't think kuna raya yote ilikuwa inafurahia kuenda chuo.
Yeah.
Kuamshwa ngware.
Yes, unachiketa nini mi on some ile time, kuna time hii raha yako inanisaidiaga kwenda studio, like on my last days on some recording shit.
Mm.
Nakumbuka ile shit nilifanyaga reggae nikiambia raia, ilikuwa inaendaje, inaenda kulikuwa na nena Maroon Commandos waliturausha kwenda shule nene.
Yeah. Mm. Tu mother akitufurusha.
Yeah, you remember that shit? But ilikuwaga like those days, and naweza sema all these things ziliplay a role to me eventually wanting to work on radio, cause bado ikibaki hapo kulikuwa na London Boys.
Yeah. Mm. Yeah.
London Boys walikuwa na ngoma gani jo? Hizi ngoma zote nilikuwa nazisikiza KBC, cause one thing ile wasee wajuagi, KBC has like one of the, before the internet, KBC ilikuwa na the best music database in Kenya.
Mm. Mm. Mm.
Nakumbuka like ilikuwa everything
Yeah.
Yeah.
from African music, kula kula nduma kesho chuo, inakuwa hizo, eh?
Mm.
Yeah.
Alafu kulikuwa yeah, sinacheki
Ah,
Kulikuwa na American music pia ilikuwa mingi.
hizo, kulikuwa na American music, kulikuwa na kina everybody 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 everybody, hizo black, ilikuwa black box.
Yeah. Everybody.
Black Box, yeah.
Maya Coco Jumbo, Maya ye.
Yeah, hizo alafu hizo mavernacular,
And then pia ilikuwa pia sana vernacular zetu.
Yeah.
alafu hizo
Zetu za, in fact nakumbuka kulikuwa na ikifika juu because mother Alikuwa anasikiza radio from I think 8.
Yeah.
Hiyo ilikuwa ni Kisapere. After hapo there's another language.
Yeah.
Huko kama madhako alikuwa anasikiza hizo za kikabila za juu madha alikuwa ikifika jo
Kulikuwa na hizo zilikuwa zina switch.
Mm.
8 jo kibare unaweza pokea mbaya.
Mm.
Juu unajua English service inacheza hizo mangoma 247, so wataka kuzisikia jo keraya.
Mm.
Juu hapo bado ndio Mwangemi alikuwa analeta hizo marege zake nini.
Mm.
Yeah.
Mm.
Lakini huko hivyo side ya Kiswahili Kisapere ishaanza jo.
Yeah.
Alafu radio jo ni moja you guys. Hey.
Ehe, nimekumbuka hizo siku 'cause kama mimi nakumbuka vile 9/11 ili happen, hiyo time ilinipata saa Ocha.
Mm.
So time of course FM ishaanza, but Ocha bado alikuwaga wale old school. So nakumbuka grandmother akiswitch tenje ikaenda kwa now ni KBC, but ya KBC ya Kijaka sasa.
Ngoso. Ah.
Yeah.
Uh-huh.
Nikasikia Janjore bin Laden. So hii Janjore, yeah, nika inamaanisha terrorist ama inamaanisha a bad person.
Eh.
Yeah, so ni Janjore Osama bin Laden kure imanyo gi jo America sijui nini.
Eh.
Niko like, iko nini hizi?
Eh.
The world is ending.
Yeah.
Eh.
Nyi mko na word hiyo raya, mko na word ya kuonyesha either criminal ama is there a special word that was being used for Bin Laden?
Eh. Ah, like getoi.
Yeah, Getoi Osama bin Laden.
Getoi ni kama jambazi sugu.
Ah.
Yeah.
Mm.
Oh, yeah. So mi hapo.
Ah, pia mwikinae is, burglar or something.
Oh.
Lakini getoi.
Yeah, Getoi ni bad news.
Okay, guy, sikia ni getoi, huyo msee ameshinda hata majambazi.
Yeah.
Majambazi wameinua mkono.
Hii hata mimi sikuwa na rada.
Eh.
Hii hata mimi sikuwa na rada.
Hiyo Getoi.
Juu sana unajua hiyo ni Kisapere ile deep you guy.
Yeah, kusata ijanjore ni deep.
Mm.
Sijaisahau. Niko hocha, niko like, hii Janjore ni nani?
Eh. Eh.
Mandege jo zinaingia tu kwa
Eh.
Eh, eh, eh.
building so. Yeah, so kulikuwaga na hiyo.
Yeah.
Ni tena nakumbuka juu ya those days. So of course kulikuwa na mi like, 'cause mi napatiana like in my journey to now loving and ending up on radio.
Yeah.
So the journey had to start with music and just the interest of everything.
Mm-hmm.
So of course pia every Sunday kina Buddha na mother, na kuna time uncle zangu alikuwa anatokea, ilikuwa gani, je, huu ni ungwana?
Mm. Mm.
So siku moja huu mama ameacha nyumba bila kupiga, je, huu ni ungwana?
You know.
Unajua zile like some bullshit ya kitambo.
Eh. Yeah.
Yeah, kwa siku hizi.
Mm. Mm.
Ah, hizi kwanza zilikuwa zinanibamba.
Yeah.
Unajua kila Sunday jo ilikuwa kitu moja ilikuwa poa na hiyo progi kila Sunday.
Ilikuwa 12:30. Yeah.
Mimi nilikuwa natumwa, ukitumwa shop unaenda ukisikiza hiyo progi mpaka kwa shop.
Yeah.
Juu jirani ameweka volume, huyu jirani ameweka volume, huyu jirani ameweka volume, huyu jirani ameweka volume.
Yeah.
Kupikia watu chakula hiyo raya jo.
Eh.
Nauliza Wakenya, nauliza. Alafu raya zinaanza kudiscuss, hey. Alafu unajua alikuwa anabonga vitu zenye sometimes neighbors wanafanya.
Yeah.
So nikiona maybe kama wewe ni neighbor wa mine na ile kitu anaongelelea upenda kudu naeka full volume.
Saa shida ni uteka full volume na nika battery jo, ama ni hiyo time kona stima tayari, kwa ni battery jo.
Ah, ilikuwa ni battery.
Mm.
Ilikuwa ni battery and then hizo battery zilikuwa raya zinaziweka kwa mabati.
Yeah.
Zinaongeza ka si ati zinaongeza power mob but juu nakumbuka si tulikuwa tunaambiwa tuzianike kaa nguo jo.
Yes, kulikuwa na hiyo jo. Yes, zilikuwa zinaanikwa hivyo, alafu ingine ile iya na juu ni kugongwa, ndio zinagongwa jo.
Eh. Mm. To terminals.
Yeah.
Eh.
Si hata terminals, kuna time battery
Eh. Mm.
Inagongwa, inabondeka.
huwaga inaisha, so inagongwa sides, ati ndio wacha hiyo ndio itasukuma paa huku na huku nyuma,
Mm. Mm. Mm.
Ah.
alafu ya katikati ta so kanagongwa jo.
Itacharge.
Yani Moi alipitisha raha yangu,
Eh. Eh, mazu.
Ah.
Eh.
Moi alipitisha gatu vitu.
Ilikuwaga nakumbuka uto tu battery.
Yeah.
Ilikuwaga hizo kampuni zilikuwa na do because I remember hizo kampuni ndo zilikuwa kwa gazeti ni kampuni za batteries. Because batteries zilikuwa everything, torch ni battery, radio ni battery. The only thing ilikuwa inatumia stima ni TV.
Yeah.
Na hiyo pia watu walitumia battery ikianza.
Eh.
Yeah, kulikuwaga na hizo.
Yeah.
Yeah, 'cause ilikuwa Great Wall.
Mm.
Alafu najua ilikuwaga battery kiisha jo screen inaendelea ikireduce. Sajaga hivo.
Eh.
Alafu kuna time katabaki tu hivi.
Eh.
So nasikia tu, Njoroge Mwaura. Unatuma ni macho ya Njoroge joni. Nikaya na kuchungulia instead of yeah.
Ilikuwa
So kulikuwaga na hiyo.
Mm.
Alafu sasa pia lazima tubonge juu ya now like the taste in music changing. Because vile mi nasema like the thing that now really now pushed me to radio ilikuwa hip hop. But ni nikigrow up nilikuwa nasikizaga kila kitu.
So hizo akina Amka Kumekucha, as much as I hated it, I loved it because it was music.
Mm.
Poleni, nilikuwa nafurahia pia Kenya nchi yetu hakuna matata, Kenya nchi nzuri hakuna matata, nchi ya amani hakuna matata.
Matata. Mm. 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 Eh.
So kulikuwa na hizi vitu zote. Alafu vile nikasema kukakamna, kuna hii time wave ya Lingala ilikam. You guys juko naikumbuka
Zile akina Dombolo.
Nakumbuka fiti sana you guy.
like early 90s.
Eh.
You guys kulikuwa na hiyo wave.
Nakumbuka fiti sana. Nakwambia hizo video jo nilikuwa na cheki.
Diblo Dibalo Diblo. Yeah.
Hey, you guy jo. I used to mbao jo like a fool jo. Jo unajua walikuwa naeka mademu wengine.
Yeah. Lakini sasa kumbao hiyo ilitupata sasa kaa Kofi amekuja. Because unajua early 90s hiyo time sisi ni watoi sana, hujui ngono ni nini. Wacha jo Kofi kuja hapa around 96 97, you guy.
Mm.
Ile na ngoma juzi ni Zaka alisema ilikuwa inaitwa Loa.
Mm.
Angai motema wacha tule tudem tukuja jo kaa tumebleach. Alafu tumevaa zile matop za kana kuzungushia hapo. Uko tu angai motinga.
Nakumbuka kuna hizi mabaa zilikuwa za mabuda za busa.
Yeah.
Kuna siku jo sijui nini ili happen hiyo mziki kazima.
Yeah.
Ilikuwa Kofi. Jo karibu raya jo zitoke kwa baa. Ni nini bwana unatoa mziki unajua sawa madem. Raya zilikuwa zina concentrate na madem peke yake. Alafu ilikuwa hiyo time yenye TV sasa zimeanza ku hit, you know?
Yeah, yeah.
Eh.
Hiyo time na bado Lingala imeshika. Alafu hawa madem jo kwanza mabuda ndio walikuwa wanapenda hiyo ngoma kutushinda.
Hiyo walikuwa si ndio jo.
Mm. Mm.
Alafu kabla sasa nini maybe sijui ka Irae namjua, but kabla akina Kofi walikuwa nao madem, akina Alus.
Mm.
Lakini jo nakumbuka dem mwenyewe jo, Yondo sister.
Mm.
Hiyo ndo kale ka light skin.
Yeah.
Alafu kalikuwa kanavaa
Ako siku kapata.
Yondo alikuwa na vitu zingine.
kalikuwa unajua
Yaani unajua tu budako, kwa sababu unajua hiyo time ukiwa mtoi haujuagi budako ni youth.
Mm. Mm.
Kwa sababu unafikiri budako ni mzee. Unajua kaa saizi mtoi wako akikuangalia, yeye unaga mzee.
Mm. Mm.
Unajua hivyo you get hata wewe watu wako wanacheki wanashindwa like huyu mzee.
Mm. Haoni kapavat fulani.
Like unajua, but eventually kuzimucheke muchekaga sana. Kuna time unasikiaga mjuni wangu anauliza madhake like how old are you? Madhake anamwelekea I'm turning 32 this year. Oh, you're old. Niko like oh, unacheza nini? So now try to imagine hiyo time kuna wase ulikuwa na watch na budako, budako jo iko in his 30s jo. Yondo ameleta pale amezungusha waist design nyingine.
Mm.
Uko sure kumbe ndio unasikia budako iko like watoto watoka nje.
Mm.
Kwa budako jo amesteady jo anashindwa ni gani hizi?
Alafu Yondo jo kalikuwa kanazumiwa jo mpaka hapa.
Yeah.
Eh.
Haikukuwa ati na nini.
Yeah.
Zooming ilianza jo. Cameraman jo anakuja jo inazungushwa jo mpaka inakaa unapata jo raya jo mpaka inaanza kukaribia mbulu jo.
Yeah, yeah. Hey, Yondo.
Jo sasa unajua haga imeletwa 3D na unajua hiyo time si ati TV zilikuwa clear but tulikuwa tunaiona unaicheki vile inakaa vizuri kabisa.
Yeah, yeah. Hey, unaichungulia jo.
Mm.
So Yondo alikuwa light skin, alikuwa na rasa, alafu anajua kuzungusha.
Mm.
So try kumagine kwa wajaka. Kustum jaka waga tunakonfusiwa na light skin hapa nje.
Mm.
Tunikushoma buda wetu alikuwa hiyo ndo sister.
Mm.
Alafu unajua ushaipata ile budako amestedi na kabuda kamjaka kakistedi na kataki julikane.
Eh. Mm.
Kana zile Yondo ni toja chien. Ja. Jachien onyesha ni shetani.
Maanisha.
Yondo ni shetani, saitani. Kumbe ni saitani juu zile vitu Yondo na do.
Eh.
But Yondo jo alimaliza jo.
Yeah.
Kuanzia kwa youth mpaka kwa mabuda.
Yeah, yeah.
Na I think sijui kama alikujaga Kenya, sikumbuki.
Yeah, alikujaga.
Mm.
Alikujaga?
Kuna time kila mtu alikujaga, kina Mbili ya Bell,
Juu Mbili Abel pia alikuwa amemalizaga mabuda, lakini sasa yeye alikuwa anavaa za kimadha madha.
Shalamwana. Mbili alidedi ama nani alidedi?
I think alidedi. I think.
Azi, Mbili asinda amekuja elections majuzi ama?
Mm.
Nani alidedi? Ni Shalamwana alidedi ama ni Mbili?
I think ni Shalama.
Hata si wajui.
Yeah. Hey, wewe uji ira ya juju Shalamwana.
But kuna mmoja wale.
Kitabu cha Musa.
Zi, zi, zi.
Unajua kitabu cha Musa. Ile hiyo unakumbuka hiyo? Hiyo unacheza.
Niko like shut up.
Yeah.
Shalamwana lakini amewashika.
Damn.
Ameshika madha zetu.
Yeah.
Yeah. Kulikuwa na Shala, kulikuwa na nini.
Mm.
Alafu sasa nao ukikam to reggae, kuna kamadha kalikuwa anaitwa Judy Bocha. Namba Judy Bocha?
Judy Bocha.
Yeah, kalikuwa na marege zingine jo. You guys ni zote ni on a journey to now loving and wanting to work on nini.
Yeah, music, yeah. Mm.
So mi nakumbuka saa kuna hii wave. Alafu saa vile nilifika dole, ukiwa dole unakuwaga like easily impressionable.
Mm.
Unajua?
Mm.
So Other people's tastes and what will influence you more easily.
Mm.
So kuna hapo around ile time naanza kufika 14, mabro akaanza kuniinfluence sasa na reggae, acheki, and that's how now I found myself in reggae music.
Yeah.
So hizi raya like zilikuwa hapo like back in the days, kuja zinaniambia juu kuna Big Youth, Big Youth, you guy nakunga Aluta Continue,
Mm. Mm.
Big guy, big youth, yeah.
Aluta Continue, Aluta, Aluta Continue.
Mm. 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 Mm.
Hii raya iko imepotea mbaya, haijui.
Ah, ila hiyo unajua.
Imefloat jo.
So I think kile hii raya inaweza jua ni Alpha Blondy.
Mm. Mm.
Mm.
Yeah. Kama hii ngoma moja mmekaa mkaanza kutumia Jerusalem siku hizi natumia wapi?
Mm. Mm.
Unajua kuna hiyo part wase hutumiaga msee yeah, funny videos, msee akienda kunukiwa wanatumiaga Alpha Blondy.
Kwa utu tu funny videos. Mm. Mm.
Yeah, so kulikuwa na Alpha Blondy nakunga Cocody Rock.
Mm. Cocody Rock naikumbuka.
Yeah. So hizi zote sasa like mabro sasa wanasikiza reggae, wanasikiza U-Roy, kuna I-Roy.
Mm.
Guy, unajua
Mm.
Euro and Euro.
kuna
Hey,
Euro ina Iroy.
U-Roy na
you guy.
Euro ina Iroy.
I-Roy, you guy. Alafu sasa kuna Shabba Ranks, kuna raya kunaitwa Simpleton, a Coca-Cola shape nene nene lokomdogo gala you got the shape, unajua a Coca-Cola shape.
Yeah.
Hiyo time ilikuwa like at the height of dance hall.
Mm.
Buju, walk like a champion, talk like a champion,
Nataka champion.
hiyo time Shabba Ranks,
Lakini sasa nilipata that dancehall nini?
hiyo wave sasa ulipata sasa ikianza kuisha, ndio sasa wakianza kuleta kina Bobo Shanti.
Hiyo wave sasa. Mm. Mm.
But now like at the height of it, ile time hata kulikuwa na nini, like hata Shango, King Shango Capleton alikuwa msee wa dance hall.
Mm. Mm.
Like there was that phase where like there were all these dance hall dudes.
Yeah.
I check it. So kulikuwa na hiyo Terra Fabulous action mananu na
Mm. Mm. Mm.
So we.
kale kadem nakakumbuka
Yeah, nakakumbuka.
Mm.
Nadine Sutherland tukamevaa, ilikuwa ni ni kakatumbo kat fulani tu
Ah. Mm. Ah.
Mm.
Ah, na kuna huyu mwingine mwenye
Patra.
oh, huyu shy girl, ni shy guy ama ni shy girl?
Yeah, Diana King.
Kale kalikuwa kamenyoa kanywele ka short you guy, and then
Yeah.
Shy guy.
Diana King,
kampigwa kalkit moja. Unajua hiyo siku jo kalkit jo ilikuwa ndio kusema.
si ndio hiyo? Yeah, you guy anaitwa Diana King.
Mm. Mm, naitwa Diana King.
Lakini apart from Diana King kuna mpaka hii raia inaitwangwa raia inaitwa Common. Common kwa ngoma yake ya rap yosemaga "I wanna bone Jada Pinkett and that whole Patra."
Mm.
Mm.
You guy unakumbuka Patra?
Eh, Patro namkumbuka. Mm.
You guy unakuwa unajua hii raia juu Patra jo. Patra
Mm.
You see?
alikuwa ni ho, alikuwa na ngoma ilikuwa inaitwa Wakaman.
Mm.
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 Anita Wakaman na, Wakaman ilikuwa ni raia yani ilikuwa,
Mm. Eh. Raya anasema anataka raya ya kumharibu jo.
yeah jo.
Sio raya za kawaida.
Ya
Eh, mimi nilikuwa nasikiza huyo Diana King jo. I need a shy guy.
alikuwa anapatia mawazo.
Nasema I'm a shy guy.
Yeah, ina
Naangalia jo Diana King anaangalia nini jo? Mbona anatafuta mali ya tuko jo?
na huko
You guy jo, nilikuwa nakula moto. Naona tu I want a shy guy, huyu ndiye atanimaliza. Unajua hiyo time jo nilikuwa mimi ni mshy mbaya kusalimia mpaka madem.
yeah. Adole waga serious. Cause me for a very long time I was a shy dude.
Eh?
Mm.
Mi nakuwaga honest, mimi ile kitu ilikam kunimalizia shyness kabisa ni tenje.
Mm. Mm.
Yeah. But otherwise I was just a normal dude. Nilikuwa like intimidated.
Mm.
After tenjes ndio nikaamua like mi sikuwa najali dem iko wapi. Mi ningeomba, mi hata ningepatana Queen Elizabeth jo ningemwomba senya jo, mi sikuwa nataka kujua jo after.
Mm. Mm.
Lakini before hapo kuna time nini. So yeah, kuna this is the journey. So you guys, wana ngoma unakumbuka nazo hizo time? Because I think most of these songs ni mimi nimecome up nazo. Wewe unakumbuka ngoma gani?
Ngoma zote umesema karibu zote. Black Box.
Yeah.
Black Box alikuwa ananimaliza mbaya sana. Of course Michael Jackson hiyo time.
Yeah.
Michael Jackson hiyo time jo, because nakumbuka madem jo walikuwa obsessed jo na hiyo rais hiyo ya
Mm.
Si ndio jo?
kawaida. Nikajaribu jo break dance you guy, juu nilikuwa naona ni kama madem wanapenda hiyo raya juu ya you guy jo.
Moonwalk.
Mm.
Nilihata jo, kama kuna kitu siwezi ni dancing.
Yeah.
Nilihata jo, mademu wananicheka, nikaona acha nijaribu tu comedy juu hapa hapa.
They're already laughing.
Eh? Eh, Michael Jackson alikuwa superstar nikiwa mdogo.
Yeah.
Mm. Because I remember
'Cause hata Michael Jackson, ya Michael Jackson kabla usahau, I hope utasahau kile nataka kusema, but ya Michael Jackson ni interesting cause kuna time nilikuwa hatukuwa na TV, so ilikuwa una watch TV once in a while.
Mm.
So kuna time ni watch TV nikaona Michael Jackson alikuwa na travel. When he was traveling it used to be news even on CNN.
Mm. Mhm.
He was a superstar.
Mm.
So kuna siku jo nishaenda nikaambia msee jo Shabarangs alikuwa anafaa kukam Kenya.
Mm.
Yes, hey, Shabarangs iko Kenya jo.
Mm.
Hii niliona jana kwa CNN.
Mm.
Najua, kuna CNN iko na jali ya Shaba.
Mm.
Yeah, you get. So kuna sema nini?
Nilikuwa nasema kama vile nilikuwa nimekushow hiyo TV ilikuwa tunaenda kuona kwa hizi raya.
Yeah. Yeah.
So mi nikiwa mdogo, niseme around 13 hapo hivyo, tulionanga nini, ni music video ya Michael.
Yeah. Yeah.
Unajua hiyo time Michael Jackson alikuwa anatengeneza music video refu kabisa.
Yeah.
Sijui kama kuna wasanii wanatengeneza music video kama hizo.
Siku hizi si sika kitambo.
Ilikuwa I think around 18 ama 20 minutes na ni music video.
Yeah, ilikuwa kanika movie in itself.
Sasa kuna wamadha, hata sisi watu wamadha walikuwa washasema huyu jamaa anakuanga devil worshiper. Tulikuwa tumeambiwa hivyo.
Yeah.
Sasa wacha hiyo ngoma ilikuwa inaitwa Smooth Criminal. Wacha sasa nianze jo movie vile inaanza. Ikafika place jo akapiga vidole kapaka kakakam jo you guy jo.
Yeah.
Unajua TV ilizimwa jo. TV ilizimwa jo you guy. Ah, tuwezi ona shetani.
Kulikuwa na hizo zake. Kuna moja alikuwa na
Hiyo siku ilikuwa, unajua nilichekaga mbaya. Nilishiki nikitamani kuona hiyo ngoma iliishaje.
Yeah.
Juu nilikuja nikaona tu paka inatembea kwa piano, akasema si mnaona? Si mnaona watoto?
Cause nakumbuka vile umesema hivyo, nimekumbuka hata kuna hii Do You Remember the Time, ilikuwa ni kama movie, si ndio?
Mm. Yeah.
Sikikuwa na ira inaitwa Billy Drago.
Mm.
Mnakumbuka hiyo raia inaitwa Billy Drago?
Mm. Yeah, naikumbuka.
Yeah, kulikuwa na hizo enyewe jo, ilikuwa those were the days jo.
Mm. Ilikuwaga music videos zilikuwa refu sana. Mimi zilikuwa zinanimaliza jo. Juu kama ya Michael hiyo tuliona ilikuwa 20 minutes.
Yeah.
And then mkiona music video ingine kama ya huyu, kuna huyu mother alikuwa anaitwa Tina Turner.
Yeah.
Mm.
Long legs.
Pia tuliona music video yake ilikuwa mbaya.
Alafu Tina Turner.
What's love got to do you guy?
Yeah. What's love got to do?
Hmm? Unajua nilikuwa nashindwa wanaimba nini?
Got to do with it. Alafu
Nilikuwa naona kama naimba kitu yenye haieleweki because mimi najua love got to do with everything. Sasa nikisikia what's love got to do,
Got a second hand.
naona zi.
Alikuwa anasema
Eh?
yeah.
Eh.
Second.
hand emotion.
Yeah.
Eh.
So kitu moja nataka kuambia raya juu ya Tina Turner. If there's something you can learn from Tina Turner, it's never too late to reach ama whatever, pursue your dreams.
Mm.
Tina Turner, by the time tulikuwa tunamuona alikuwa old.
Mm.
Make a guess.
Oh, siwezi jua. Nilikuwa naona tu anakaa tu dem.
Yeah.
Mm.
30s. Mi nasema hapo juu
Mm.
Tina Turner ni kama,
nini? Eveready ndio ilikuwa inatumika ku advertise ngoma yake.
yeah, Tina Turner aliblow up kama nani? Aliblow up kama Morgan Freeman in her 50s. Yes. 50s.
Damn, man. That's when she turned up.
Yeah, so watu wanafaa kujua jo, reason tunasema hivi jo ni usikuwe ule mtu usha give up ati juu society imekuambia you have to achieve things by this age. So unaanza kujilimit. As long as uko alive uko sawa. Kuna
Yeah.
Yeah.
raia ile achieve dreams zake at 20 kadedi at 21.
Mm. Huyu mother alikuwa 50 jo. Alikuwa
Yeah.
20.
anakaa mbao na kitu.
Mcheki saizi. Enda uangalie What's Love Got to Do ilitolewa mwaka gani na alikuwa old.
Huh? Mm. Mm. Mm.
Alikuwa mzee cause kwa kuimba alianza kuimba mapema.
Mm. Mm.
But alikuwa na raya yake jo, ilikuwa inaitwa Ike Turner.
Mm.
Si ilikuwa inamtandika jo.
Mm. Mm.
He jo.
Ike Turner.
Yeah, Ike Turner ilikuwa kinamtandika, kilikuwaga.
Nishasikia Chris Rock akijoke kuhusu hiyo raya.
Yeah, jo, Ike kilikuwaga kirasa mbaya.
Mm. Mm.
Kilikuwa insecure.
Mm.
So ungeenda pale kwa stage ameperform, amedu nini, kimseki insecure kina kama kina mseti blow, kina mseti whatever.
Mm. Mm.
So ndia kama achane na hiyo fala, alikuwa tayari asha spend her 40s. So if I'm not wrong, she was already in her 50s by the time alikuwa na nini?
Because right now she's 83.
83. Na What's Love Got to Do With It ilitoka mwaka gani? Acha tucheki. Kasi hivyo alikuwa 40s, but niko sure mimi nafikiri alikuwa 50s.
Oh.
Yeah, unacheki. So hey, pursue dreams zako jo, usikuwe ile raya.
Ni kitambo. Mm. Mm. So mi nilikuwa na picha ya Tina Turner, sikuwa najua.
Yeah.
Kumbe alikuwa jua mzee kuliko mother.
Mi ile picha.
Unajua mi nilikuwa nanuki mtu mzee kuliko mother. Juu hiyo time mother hakuwa hizo miaka.
Yeah.
1984.
1984 ndio What's Love Got to Do ilitokea. Hiyo time alikuwa 40 something.
Hiyo album yenye iko na hiyo ngoma.
Oh, alikuwa 40 something, eh? Alikuwa 40. Saizi unasema iko 83.
Also she's 80, 83 minus.
That means alikuwa 43. 40, 44, alikuwa 44. Okay, alikuwa 44.
Yeah.
Poleni, nimesema 50s, 50s, 40s, you know, you
Mm. Mm. Mm.
40, yeah.
understand? Like,
Lakini dem ako 40 na anakaa hivyo. Juu mi nakumbuka juu alikuwa na Island zingine jo mwenda.
yeah.
Nikakata hiyo time nilikuwa nakata gazeti, you guy. Si ati nini ama nini jo. Nilikuwa nazo zote.
Yeah, najua hizo vitu.
Nakapiga, kuna zingine nilikuwa nimepiga kando ya bed.
Yeah.
Lakini Tina Turner sikuwa nimempiga kando ya bed. Britney ndio nilikuwa nimempiga kando ya bed tu, yani mahali kichwa.
Britney.
Britney Spears.
Kunaona tu walami wanaokolewa na wanaokoa wasee ghetto, ulikuwa unaona Britney atakutoa kwa hizi shida.
You guys. Hiyo picha iliraruliwaga na kamanzi fulani nilikuwa nakatia. Kalikuja sasa nini unaweka hapo kwa bed? Nikashindwa sasa mbona nararua Britney sasa
Ilikuwa hit me baby one more time.
eh?
Yeah, you jacked off again, eh?
You guys, nikabuy ingine, siku give up.
Yeah.
Nilibuy Britney sasa kubwa.
'Cause mi nini tukiwa na Zack niliconfessigi nikaambia se mi ndio nilidedisha Left Eye na Aaliyah. 'Cause mi nikiwa a youth man, you guy, Left Eye na Aaliyah jo. Unajua ni mara ngapi jo nilikuwa tu nawaona. You guy, nashiki na nachukua sheria mkononi jo. Nakaachilia haraka jo na jina la Left Eye.
Like,
Left Eye akadedi jo.
Alafu Aaliyah jo kalikuwa ka kitu.
Nikaachilia na jina la mpaka nikasema saizi hapana jo. Watu wasinidea jo. Mkinidea na Rihanna, nitaenda Rihanna, Rihanna, Rihanna.
Mi wangu wako alive jo.
Yeah.
As in our end jo.
Oh, bado wako ni wayanga. Alafu kule.
Mariah Carey. Ah, carried her to all corners of this world.
Yeah, Mariah pia kalikuwa.
Yeah. Mi lakini
Kuna nini ilikuwa kwa Young Nation. There was a story, sijui boob yake ilikuwa inaenda kutoka and she had this massive cleavage.
Yeah.
I'm like, damn man. I got carried away
By Mariah.
by Mariah.
Oh, okay. Yeah. So kuna hiyo period.
Mm,
So vile nilikuwa naambia say, so mimi now a reggae music nikakam kusikiza a reggae music.
mm,
Na kitu pia ilikuwa interesting na reggae music hii time ilipata pia ile time kulikuwa na wave. So there was this whole wave ya sounds hapa Kenya.
yeah. Mm,
So kulikuwa na Jambo Sounds, King Lion Sounds, ilikuwa ni what, Dread Brothers.
mm, mm,
Hii time sijui ka ira yako inajua hizi vitu zote. 'Cause mimi
Nilikuwa najua walikuwa na Kamgidhare, especially kwanza King Lions.
mabro ndio walikuwa wananichanua.
King Lions walikuwa wanakuja kucheza kwa hall fulani inaitwa Polytechnic. Kuingia ilikuwa chwani. Walikuwa wanakuja kucheza hiyo time. But sasa sisi tulikuwa tunasikiza kwa tape because hiyo time zile raya zilikuwa zinaenda hapo ni raya zisizo za kawaida.
Yeah. Kitu fani na hii story yote, mabro alikuwa anaendaga reggae jo.
mm,
Like mabro muchekaga sana kuziraezi najua bro wangu anaitwa Owen.
mm.
That dude used to go to reggae and he was like 14, 15. Does not look.
The most reserved some human being I know.
Yeah. Dude alikuwa anapenda reggae.
Yeah.
Akai ni kama raya inaweza, because zile raya zilikuwa zinaenda reggae hiyo time, nakumbuka ulikuwa unapata group ya wase kama 8 10 ndio wanaingia.
Mm.
Yeah.
Eh,
Ilikuwa hakuna kuingia peke yako.
Mi sijui hata vile bro alikuwa na survive.
eh. Simajuzi alikuwa hapa, niko na mwenjoy. Hey, wewe unawatchaje music video kaa movie?
Yeah.
Like it's not moving. Ako tu hivi.
Just chill, eh?
Yeah, so you know those boom bap raps, early 90s.
Yeah.
Don't the buff, the what the fact.
Yeah.
Da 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 da. Yako tu hivi.
'Cause the funny thing about that dude ni alikuwa niambiaga vile hizo siku ilikuwa na hizo stories za Massive.
Yeah.
So like Kariobangi Massive in the house. So alikuwa niambia ukitaka kujua kanaenda kunuka ni there's always going to be that one asshole who throws a bottle juu.
Mm,
Yeah, so itakuwa Kariobangi Massive, raia inarusha chupa juu.
mm. Eh.
Hiyo chupa inaenda ina land kwa Kibera Massive.
Mm,
You guys sasa ni vita tu.
mm,
But au somehow walikuwa na survive hiyo time. Kuzana kwa hiyo time bro akiniambia like hiyo generation, so chiki sasa hiyo generation ile like in their 90s, they were in their 20s.
mm,
Si sasa nikamtoi fulani ameenda kwa club.
mm,
Alikuwa ananiambia hizi raia ndo zilikame up na hiyo jina Misede.
mm.
Misede kuita kusikuita deki mse, yeah.
Msede. Mm. Msede, msede.
'Cause kwa ile time ilipata ile ngoma ya nani imetokea sasa Kenya, the reggae version.
Ya Daddy Freddy.
But Frankie Paul. So ngoma original inaikuwaga ni ya Harry Belafonte, inaitwa Deo.
Mhm.
Ni Deo.
Msede. Yo.
So nani akatoa version yake, Frankie Paul. De misede misede misede.
Msede, msede.
So raya za Kenya ziko zina dance kazi zimejishikilia.
Anandambanda bago.
Zimejishikilia sehemu nyeti.
Eh.
De misede misede. Ndio raya zikaanza kuita hivyo.
Oh, Msede.
Sasa ikaitwa Mercedes.
Eh.
Hiyo ni Mercedes.
Mercedes.
Yeah. So those were them days, man.
Eh?
Ni tena nakumbuka. So now I had that wave Ya reggae music. So you now I'm starting to approach adole, bado sijafika adole.
Mm.
Now I'm listening to a lot of reggae.
Yeah.
Sasa somehow nikaend up hip hop. But you guys, nini uko nasikiza ukiwa youth man?
Mi nikiwa youthman nilikuwa nasikiza zote. Of course, by the time nakuja kufika Jumaina Wanjigi nilisoma tu one year, I think.
Yeah.
1.5 years. Hiyo time Tupac alikuwa ameshika kushika. I think ilikuwa 95.
Yeah.
Juu FM ndio zilifanya nikajua Tupac.
Yeah.
Sikumbuki kama ni Metro ama ni gani. Zilikuwa zinacheza ma Tupac and then around hiyo time ndio ma3 juu mi nilikuwa nasomea Eastleigh. Life yangu yote masomo.
Yeah.
Nilikuwa St Bridget's, napita Eastleigh na Maina Wanjigi pia iko Eastleigh. So ma3 za Isich zilini introduce kwa hizo hip hop sasa.
Yeah.
Mi nilianza kusikiza hip hop sababu ya ma3.
Haya, hata mimi nishaambia garaya.
Juu radio KBC of course haikuwa inacheza Tupac. Sikuwaja sikia Tupac hizo maeria.
Yeah, KBC iko inacheza, but Metro iko inacheza.
So FM vile zilianza kucheza kidogo and then sasa ma3 ndio zilini introduce sasa kwa mziki vizuri.
Yeah. FM kuna mademu waga nimesahau. Kulikuwa na mademu alikuwa nini walikuwa wanaitwa? Kuna mademu wa Metro. Kama Metro na kungama presenter.
Siwezi wakumbuka.
Kumbuka kachuna. Kuna walikuwa na majina zingine nini?
Mm. Mm.
Jo, cause kuna hiyo na kulikuwa na cause reggae.
Ni zile za Sister Niceness.
Yes, cause reggae apart from Jeff Mwangemi, kuna time kulikuwa na issue ya reggae after kucheza mostly ma Lovers Rock KBC.
Mm.
Ilikuwa na ira ya John Karani. Nakumbuka?
John Karan.
Yeah, John Karani namkumbuka.
Drive ilikuwa drive. Eh?
Yeah.
Nakumbuka. So hapo hiyo time alikuwa anacheza kama Glenn Washington, na vitu kaa hizo, unajua akina Sanchez.
John Karani namkumbuka. Yeah.
Cecilia, breaking
Yeah.
Reggae nilikuwa tu, mi nilikuwa tu around reggae because si unajua tu slam, the
my heart.
Yeah.
only music ilikuwa inacheza kwa disco matanga.
Safari yaisha.
Juu disco matanga zijawahi kosa kwa slam.
Yeah.
Hiyo ni one thing yenye raya ya kawaida inafaa tu kujua. Hakuna kitu kama noise pollution kwa slum jo.
Yeah.
Neighbor akidedi speaker inawekwa kwa dirisha yako jo. Wewe ndio unaama.
Yeah.
Hiyo ndio sheria you guy.
Uko hai.
Ndio sasa inabidi tu una enjoy tu music tu kiraya, so utafanya nini? So
Yeah.
Eh.
nilikuwa tu always reggae ilikuwa inacheza all the time.
Yeah.
Lakini hip hop sasa ndio nilikuwa introduce sababu ya ma3. Nakumbuka kuna ma3 zilikamisich 90s. You guy.
Yeah.
Hey, you guy, kwanza kuna ingine ilikuwa inaitwa Baby Boy.
Yeah. Nakumbuka hizo siku.
Hey, you guy, ukikaa kiti ya nyuma jo. Unajua hiyo imetosha kwa CV kwa the whole neighborhood.
You guy, wacha nikwambie juu ingine sijui kama unaijua, kunaitwa ABC. Unajua ABC?
Eh, najua ABC you guy.
Hiyo ABC unajua kuna jazwaje?
Mm.
Eh?
Another bad creation.
Eh. Yeah, another bad creation. Eh, bas.
You guy.
Ilikuwa inapita pale area ya kina Robo.
Yeah.
Mm.
You guy inajaa. Yaani unapata ziwa mzima imengojea dinga moja.
Alafu inachuna. Inachuna. Yaani madem saizi, madem wako in their 50s saizi.
Eh.
Mm.
Damn. Hao ndio watu wako the gangster, the killer and the dope dealer.
The dope dealer.
The gangster, the killer and the dope dealer. The gangster, the killer and the dope dealer.
Da.
Yeah, you get tuko hapo tuko like.
Tulu.
Yeah. Yeah, West Side.
Tulu.
Alafu so cause mi naambia garaya nilienda rap juu ya nini?
Eh.
Juu ya ma3.
Mm.
Lakini hata kabla saa tukuje kwangu, acha tu skip mbele cause unajua tuko na kamtu kalipata fudhi majuzi.
Mm.
So you guy, kuna time ulikuwa obsessed na rock kabisa.
Kuna ka.
Acha ufudhi. Ati?
Ama kwa hiki kitabu
Eh.
Eh.
tusomee lafudhi yako. Unajua lafudhi, you guy.
Lafudhi ni?
I don't know pia. I think ni introduction.
Si ni fasihi you guy.
Yes. Eh.
Eh.
Yeah, lafudhi ni
Mi
I used to know.
fasihi tu.
si you guy.
I used to know.
Wacha nikwambie jo, kama kuna kitu nilikuwa antirada ni hizo maudhui na nini jo.
Yeah.
Mm.
Jo hizo maudhui jo, hizo majina zilikuwa zinanibojo.
Mm.
Yeah.
Eleza maana ya dondoo hili.
Yeah.
Dondoo ilikuwa extract, eh? Mm.
So I think sijui kaa turuke,
Ay,
Mm-hmm.
cause wewe ira mi nikipata ilikuwa rock kabisa.
Mm.
Mi ndo nilifanya ikapenda rap.
Mm.
Saizi naweza sema z, but mi ndo nilikupush to rap kabisa.
Mm.
Like I used to feed you with so much shit that cause this is the one dude ile najuaga ikisikiza ngoma haisahauigi lyrics.
Yeah. Yeah. Mm. Mm.
Yeah, cause mimi husikizaga leo kesho niko I don't remember shit. Yeah. So ulijipataje rock hivo? Cause kuna time ulikuwa on some rock shit yani.
Since 2005 ndi bro aliget nini kasimu.
Yeah.
Like yenye angeweza kutap to FM. Najua simu moja ilikuwa inazungushwa kama youth ka wote.
Yeah.
As in, hiyo ni simu yako, but jioni uko na text ya mse, uko na sijui nini. So tulikuwa tumehamia keja mahali tuko sahi na kukuwa na stima na nini.
Yeah.
So nilijipata once again cause between 90, 94 to 96 tulikuwa naishi keja haina stima. So our only source of entertainment ilikuwa radio.
Yeah.
And then 2006, that's 10 years later, up to 2020, 2010 ndio tuka get back stima. So pia ka period tulikuwa natumia ka phone ka bro kama source of entertainment. Alafu unajua saa hiyo ndio kwa dole nini, alikuwa anapenda kusikiza Rick D's Top 40 za Capital
Yeah. Oh, Freak D's on the weekly top 40s.
Top 40, yeah.
Brought to you by Toss. Nakumbuka ilikuwa inaitwa na Toss, you guys. Sijaisahau.
Yeah. Alafu mzae alikuanga champion bigi sana wa ngoso. So as in msee angependa like uconstruct composition poa na nini. Zetu zilikuwa zinasomwa kwa assembly. So and a lot of rock back then had that poetry nini.
Yeah.
When I was a young boy, my father took me into the city. So, so nika end up nikifind I'm more inclined into that genre.
Yeah, yeah.
Then nikafika high school, nikaanza saa kuipedal.
Yeah, yeah.
Yeah.
Oh.
Hakuna ase alikuwa nasikiza juu jamu. Wacha ni ingine jamu sasa ilikuwa ni wase wa Isili wapi, ilikuwa ni anasikiza akina Snoop.
'Cause nakumbuka hizo siku breakfast at Tiffany's, she said I think
Na,
so 'cause kulikuwa na hiyo time wave ya Capital FM
yeah.
Yeah, I remember.
na we ni mse wa Githare, so sijui kwa utasema hivi, but mi husemaga Capital FM ni one of the stations ilifanyaga nikadharau nini, nikadharau research ya Kenya audience. 'Cause Capital ulikuwa unaenda unaangalia numbers nasema ati Capital is only listened to by rich people. Haikuwa inasikizwa na rich people.
Yeah.
Nakumbuka vinyozi mob Githare.
Tunasikizaga Capital na tumesota.
Ilikuwa na
'Cause dem kama Eve D'Souza, Eve hakuna ungepata ati raia iko Mathare ati Eve ni babi. Kila mtu alikuwa anasikizaga Eve.
Hivi manzee jo kwanza alikuwa amependwa. Unajua anaona gani kama madem au madem wa Capital hawakuwa wanajuanga audience yao poa.
Yeah. Yeah, yeah.
Juu unaona mtu kaa hivi alikuwa na fan base kubwa sana Eastlands.
Yeah, yeah,
I think hata bigi kuliko Westlands.
yeah. Eve alikuwaga.
Eastlands lakini walikuwa wanailenga because of that. I think kulikuwa tu na hiyo tag ya
'Cause unajua tunaingia hapo ndo tunanuka jasho jo, namba tulieni jo. Yeah.
Jasho yake raya au mademu wote wa Capital you guy walikuwa wanakondesha kukondesha. Hiyo time unajua hivi kalikuwa ni kamuhindi alafu ni kayang jo.
Kina Pinky Ghelani.
Alafu hatukuwa tunajua vile mademo alikuwa gani stress jo. 'Cause kaa kuna moja jo alikuwa ananistedishaga asubuhi jo. Na pole kwake jo, sijui kana nijua na kana niheshimu, lakini jo nilikuwa kijana buda. Lakini kwa sikiza, this is a 7 a.m. news. I am Laura Walubengo. Hey, you guys, jo asubuhi nimeamka niko iko ne.
Yeah.
Hey, ikeshamkaga asubuhi jo. Because hiyo time ulikuwa unajua demu anafananaje.
Yeah. Yeah. Yeah, ulikuwa na noki tu nini?
Haukuwa unajuaga ile like sound, like voice.
Eh.
Sauti ilikuwa fit sana.
Alafu kulikuwa na mademu walikuwa unforgettable. 'Cause mimi kuna mademu nishasahau. Mukumbukaga Mtoko akiwa Capital, unforgettable. Buika, unforgettable. Ses Mtungi, unforgettable. Eve D'Souza, unforgettable. Come to news, Laura Walubengo, au wengine sijui. Watu wa news.
Au wengine pia mimi siwajui. Laura nilikuwa nammezea, sikuwa najua anakaaje.
Yeah.
Lakini
Hey, Laura alikuwa anasoma news jo. You guy umeamua wacha nivunje sheria asome jina yangu.
sauti yake ilikuwa fiti. Motoko pia hiyo time kalikuwa, I think kalikuwa katoi hiyo time.
Sijako after bulletins. You
You guy atikato, you guy ni mbaya.
Asisemi ati katoi as in kuna ubaya.
Yeah.
Around 23 hapo.
Yeah, alikuwa in her 20s. Yeah. Hiyo time ndio uliduigi. Nakumbuka ile kuna hii kompe ya kushikilia ndai. Unajua kuna kompe ka hiyo?
Na
Ile ulikuwa ushikilie ndai hivi for hours.
Like what for hours, last man touching.
They don't do radio like they used to, you guy. Because hii time ya social media, hiyo inaweza shika.
Inaweza shika. Kwanza Kiss walikuwa wanafanya radio poa sana. Ninakumbuka kuna time walisema there's a coin in the CBD. And then saa dozi zilikuwa zinaongezeka.
Ukipata ile coin.
Hiyo ndio ilikuwa the first time jo nilitoka Githare jo, I'm going to make money. You guy.
Yeah.
You guy, nilitafuta coin jo, you guy. And then eventually I remember ni Caroline Mutoko ndiye alisema ilikuwa juu ya kichwa ya zile raya tatu ziko pale Kenyatta Avenue.
Yeah. Mm.
Yeah.
You guy, mupitaga hapo unasema hizi raya
Oh. Hizi raya jo.
Lakini sasa shida ni
zilininyima jo, eh?
Eh.
kanjo kupata hapo juu.
You guy, sasa unajua.
Ni Kiss FM, ni Kiss. Igae kanjo anaweza kutandika. Alafu anaweza kutandika na waichukue.
Eh.
Alafu hii time wameichukua wewe umerushwa ndani.
Eh.
Juu ilikuwa hiyo do ilikuwa inaongezeka. Hivyo ndo walikuwa wanadu radio. Okay, ukisikiza kesho inaongezeka na kitu kaa punch.
Mm. Yeah.
So ilikuwa around 100,000.
Mm.
Yeah.
Hiyo time jo 100,000 nilikuwa napiga hesabu kitu naweza fanya 100,000.
Unaweza nunua hao, ununue gari.
Hiyo time 100,000 ilikuwa ni pesa nyingi. Hata sasa hivi najua bado ni domo, but hiyo time,
Yeah.
Eh.
hiyo ndio time watu walikuwa wanasema jua naweza buy gari, ninunue nyumba, nianze biz, nioe,
Eh. Eh. Eh.
Of course.
unaweka kila kitu kwa hiyo 100.
But kitu ingedu ile saizi haizifanya ningebuy a piece of land.
Mm.
Yeah, 100K that time would have gotten you a piece of land.
Yeah, ilikuwa ni late 90s.
Mm. Yeah, maybe ka 40 hivi. Mm.
Ilikuwa ni late 90s because Caroline Mutoko nilimsikiza nikiwa 19.
Yeah.
Yeah.
Mm.
So tuta come back to radio, but before to come to radio sasa wacha tubonge juu ya rap, like the things now that ended up taking us to radio.
Mm. Mm.
So mi vile naambiaga watu ilikuwaga the same thing, namba 9. So sijaisahau kuna hii siku moja mi ni a rastaman, because mi nilikuwa such a rastaman that nikiwa in form 1 niliperformigi jo.
Mm. Mm. Mm.
Niliperformigi kulikuwa starehe, I think second time ikiisha
Mm.
ilikuwaga unaweza perform ngoma.
Mm.
So mi niliperform gani jo? Kuna niliperform ngoma ya Black Uhuru form 1, alafu form 2 nikaamua kuperform Garnet Silk.
Mm.
Yeah. So form 2 nishatokea Christ in his kingly character, Christ in his kingly character, one more brother man say Rasta, who knows it must be Jaja. You guys, mademu alikuwa boo, kwendeni huko. Hey, you guys. So kakaninukia. So after kaninukie, I think sasa hiyo time kulikuwa na raya fulani, budaki alikuwaga I think traffic commandant, msee alikuwaga Starehe.
Mm.
Starehe ilikuwaga na wasewa free na wase wanalipa.
Mm. Mm.
Kuna raya ilikuwa inaitwa Ngote.
Mm.
So this Angote dude like was, unajua tuko young dudes, like tunanuka tu jasho.
Mm. Mm.
This nigga used to use perfumes, man, najua.
Mm. Mm. Yeah.
So dude always fresh and clean, afu inapendaga hip hop.
Mm.
Alafu I don't know how tukaend up tukiwa mabeste somehow, and now like through your beste now, alafu napanda namba 9 na nasikiza tu rap.
Mm.
Like kuna udem alikuwa anaitwa nani, mwambia gatu jo after nisikie Lil Kim.
Mm.
Lil Kim akisema sijui I sucked his dick and niko like, this is where I want to be. So hiyo nikakusikiza hiyo, alafu kujua naira inaitwa Ngote, nikaanza kujipata hip hop, hip hop.
Eh. Mm.
I think kuna siku ilikamigina magazine, kuna magazine I think inaitwa Word Up ama Right Up, one of the two, Word Up ama Right Up, one of, I don't remember.
Mm. Mm.
After hiyo inaona hapo jo picha za Da Brat, you nimestedi pale, niko like this is my music.
Mm.
Alafu sasa ndo nikajipata rap. So mi nilianza kusikiza rap juu ya Dole.
Mm. Mm.
Alafu sasa before you know it, of course rap is what gave me everything that now I ended up being. Naweza sema rap ndio ili create the Mwafrika that we have today.
Yeah. Mm.
So naweza sema hivyo. You guy, you what pushed you to reggae kabisa ile mpaka sasa ukakuwa hii ndio? Although wewe pia uliduigi rap. Watu wajuagi, unajua
Yeah. Oh, mi unajua
Mm.
ilikuwa part of kwa fulani Mau Mau.
mi nilikuwa part of ukoo fulani Mau Mau.
Unaniambianga you guy.
Yeah.
Kwanza tulienda Gadi, tulikuwa tumeenda kuna project ilikuwa inafanywa.
Yeah.
Kuna udem anaitwa Ninke.
Yeah.
Ninke nilimjulianga Githare.
Yeah.
Alikuanga hiyo time manzee jo, and then kalikuwa ni kadem kayang.
She come to save the ghetto. Yeah.
Unajua? Unajua ukiona kamlami kako 20s na kameno kiraya za ghetto, ilikuwa ni kitu moja strange sana because walami wazee tu ndio walikuwa wanafanya hizo stuff.
Yeah.
So Ninke ndiye alituintroduce kwa hizo raya za uko fulani. Of course tulikuwa tunafanya tu rap zile za Githare vile tu umesema.
Yeah.
Juu mimi nilikuwa na do zote, napiga rap, like nilikuwa napiga comedy, napiga rap, lakini nilikuwa nishatokea kwa TV. Juu mimi nilitokea kwa TV nikiwa myang.
Mm.
Nakumbuka 2000 nikiwa 20. Nikiwa 20 ndio nilitokeanga kwa TV kwa Vioja Mahakamani mara ya first.
Yeah, niko. Yeah.
Hiyo time nakumbuka hata sikuendaga kwanza Githare hiyo time because Vioja sijui ilikuwa inakam Wednesday Na sasa nilikuwa najua naenda kutokea kwa Mbulu.
Yeah.
Mm.
Sasa najua landlord atajua, ataona sura yenye hajawahi ona.
Yeah. Yeah, yeah.
Mm.
Juu sikuwa nimeambiaga mpaka mother. So mi kutokea kwa Mbulu ilikuwa very important. Juu unajua instantly nilikuwa tu kama ka ghetto celebrity kuanzia hapo jo, tumanzi jo, greetings, yani hata sikuamini jo the power.
Yeah, yeah. Hiyo sa ni lambata.
Lamba tuwekesa.
Yeah.
Tu dem jo tumluya. Ukaje? Niko sasa sitaki maneno.
Yeah.
Mtu asinisumbue ati anataka pesa.
Lakini ukitaka mapenzi sawa.
You guy. So before nikam kwa radio nilikuwa nishaingia hiyo side nyingine ya Mbulu.
Yeah, yeah.
Lakini sasa radio,
'Cause radio I think tutabonga juu ya vile sasa tuliingia,
radio,
Mm.
but before tubonge juu ya radio nataka tuonge juu ya radio heroes, unajua. But kitu moja lazima ni mention before we talk about our radio heroes is hii dude inaitwa Ian. Like around your time, like when I knew this dude, I used to call him and Chief, best yake Chief, wanaita the six sexy teenagers.
Sexy teenagers, yeah.
This dude used to hang around goth girls. Mademu wanajichukua wa goth.
Nakumbuka.
Sa kitu kinanichekesha ni hao mademu wa goth walikuwa na wapendwa kung'othoa. Hizi raya ziko zinashare, mko mnashare mpaka mademu ama? Like those girls were they on some whole shit, eh?
Yeah. Walikuwa free. Yeah, walikuwa free.
Free spirits, eh?
Walikuwa ni, hiyo goth culture na nini vitu wamejaribu kuji dispatch from the world.
Yeah.
So what you would have termed as normal, as abnormal kwa ilikuwa too normal.
Yeah.
You know that lifestyle, like you don't give a fuck na nini.
They were ready to suck 3 dicks, eh?
Yeah, ready to suck three dicks, ready to be a hoe. Yeah.
Tunaona hizi guy. I saved
Nishaenda hiyo
As
this dude.
event.
in, sasa mi niko like, how
Mi unajua waliniinvite hiyo event.
Yeah.
lucky can I be? As in, hii music niko nasikiza rap, but rock, a lot of rock, eh?
Yeah.
But sikuwa najua like they are, lovers wa rock Kenya.
Yeah.
So vile niliwa meet ni through sasa Ghetto Radio. Unajua sasa hiyo time ulikuwanga na tudo unaweza enda buy some few drinks.
Yeah. Yeah, yeah.
Alafu ni wakipunk jo.
So ila nasema tu ulienda event. Ulienda event?
Hizi raya ziliniinvite ilikuwa ni Koinange Street ama ni wapi?
Tushaita.
Yeah.
Metro.
Guy jo, nikapata kuna mademu wengine walikuwa wamevaa, si kuvaa, wampaka staff kwa macho jo.
Mascara.
Sa hiyo jo mi ni raya ya gitare jo. Kuna raya jo zinajitupa jo kidevo. Niliambia tu chief jo, mtu wangu sioni nikiendelea hizi area tena.
Yesu atakasirika na mimi.
Jo, sijaokoka lakini naona nikaa naenda hell jo. Niko wa yenyewe kama hii ndio hell jo ashika.
This
Joto hiyo club ilikuwaga ni basement.
Ilikuwa basement.
Pia mshaitokea
Ilikuwa basement chini.
yeah, I think nilitokeaga.
mkiwa na zake.
Ulitokeaga hiyo event ya hizi raya?
I think kuna time niliwasaidia kupata sound ama nini. There's a time like
Nazi tulitumia sound juu kuna time kwa hustle zetu tulikuwaga na part of zile sound system za Gathemi. Yeah, so alikuwa na nini, so we were able to get an amp.
Yeah.
Yeah.
Oh, because I remember something like that, like ilikuwa zile za nini.
Yeah.
Yeah, but sasa nilikuwa nataka tubonge juu ya our radio heroes, eh?
But, yeah. Mm. Mm.
So of course radio heroes wa kila mtu kulikuwa na Jehu ni Ungwana, Mambo Mbotela.
Mm.
But apart from Mambo Mbotela, I'd have to give like one of my biggest radio heroes alikuwaga Jeff Mwangemi because of reggae time.
Mm-hmm. Mm-hmm.
But apart from Jeff Mwangemi, kulikuwa na nani, Fred Obachi Machoka.
Mm.
But Obachi I think nilikuwa namjua more as a TV presenter than a radio presenter hiyo time, because alikuwa anataka music time.
Mm.
Alafu of course now Jimmy Gathu.
Mm.
I'd say like these are the people now who molded me into what, because I just wanted to play music, unajua.
Mm. Mm-hmm.
Like at some point I was like, I just want to play some reggae music. So kulikuwa na yeye, of course kulikuwa na Eve, kulikuwa na Muthoni Bwika.
Mm.
Alafu kitu moja watu wajuagi juu ya Eve ni vile alikuwa tunaendaga freestyle sessions za Eve.
Mm.
Eve alikuwaga mcool sana. So there's this once where Eve alinipatiaga recording ya freestyle zangu.
Mm-hmm.
Alafu I think kuna moja nilikuwa nimesema kitu ya ujinga, because I always used to do some, I can use humor, najua, like throw in some funny shit.
Mm. Mm. Mm.
So kuna time Eve alikuwa amecheka, hey, Mwafrika, I think akasema Mwafrika you are the best or some shit like that.
Mm-hmm.
So mi kuchukua hii recording, I just had it. Then siku moja nikiwa YFM, sa hii time sana nishaingia radio nikiwa YFM, Msanii wa Vini akaisikia, alafu Vini akaniuliza, "What if tunaweza kata hii part?"
Mm. Mm.
So tukakata hiyo part kutengeneza promo ya Eve akisema, "Mwafrika, you are the best." Alafu nakumbuka show yangu na yake ilikuwa the same time. She was not happy with that 'cause nilikuwa nimebetray.
Oh. Mm.
Of course that was some form of betrayal, but hey, it's like one of these things I need to
Mm. It was still called Hits No Homework.
hey, yake kwenda Hits No Homework.
Okay.
The joint came, left it behind. It was that shit was unkillable.
Mm.
Like that was some
It's the joint.
Hiyo show hiyo dem ilikuwa imeshika.
yeah. Ilikuwa imeshika kabisa.
Ilikuwa imeshika, alafu kasauti jo kiraya.
Mm.
Kasauti kiraya kalikuwa kanaweza, and then saa vile tuliona sura jo na kafiga juu si ndio ile generation yenye tulianza kuona hawa madem kwa gazeti.
Siku za Pulse.
Hiyo ndio time yenye hizo magazine zilitokea.
Mm. Mm.
Nakumbuka pia hizi raya zilikuwa zimecome up na kama magazine fulani.
Mm.
Hiyo hype ilikuwa.
Tinex. Yeah.
Hiyo hype ilikuwa ya.
Periodicals, yeah.
Juu because sasa au sana nasema kama socialite wa kwanza walikuwa wanaenda hizo photoshoot zinawekwa kwa gazeti.
Yeah.
Kuona Eve jo, nakumbuka tulikuwa na raya za Githare jo. Tuko jo muhindi jo anatakaje jo.
Anaweza tutoa kwa hii shida.
Ni kama hao wengine wa Inda ama ni nini?
Ilikuwa inaitwa Eve Dudha.
Yeah.
And Dhudha was that one, but ni figure yake was sexy.
Yeah, it was yeah, she was
I love the fact that she si kama wale waindi wengine. Juu hata saa hii ka utry kujitenga.
yeah, she identified with black culture, which was ilikuwa dope.
Yeah.
So vile nimesema, like nilikuwa nataka tutaje wa radio heroes, 'Cause pia mimi why Eve would be up there ikikame to my radio heroes ni 'cause now freestyles ndo zimefanya raya zikanijua, 'cause kila watu wajuagi saizi unajua naonaga ma critics kwa hapo.
We were like, Mm, mm, mm,
When we started it, this had never been done, najua like hakukuwa na internet, hakukuwa na what, so like even the idea of a freestyle haikuwa what it is, 'cause hiyo time ilikuwaga like freestyle ilikuwa strictly off the dome, nothing written, so you had to come up with it on the spot, blah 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 blah.
mm, mm, mm. Yeah.
So alinipatiaga hiyo platform. Alafu the fact nilikuwaga UON, if any artist cancelled, she'd just call me, alafu naenda, alafu nachapachapa hizo ma freestyle.
Mm.
So from that nikaenda up nimejipata Kenya Music Night.
Mm-hmm.
Kenya Music Night, nakumbuka Maina Kageni akaniita ni freestyle, nika freestyle. Kirubi, met Kirubi that night. Kirubi was like, "Hey, hey, hey, what is your name?"
Mm.
"Oh, Mwafreeka." "Okay, take my card." Akanipatia kadi yake. Of course never.
Mm.
Alafu the same day akinipatia card, nikameet msee fulani, msee akajiintroduce, "Mi naitwa Fred Afune, I'm the head of radio Royal Media.
Mm.
Chukua kadi yangu." Nikachukua kadi yake. Never thought anything would come out of that till I think this was like maybe in March, till huko like July nikitoka campo, like my last day in campus, Nimeclear, niko na kila kitu, naenda njiani, napata call, krng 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 krng, nainua call, alafu like, "Hey, hello, this is Julian and I'm calling you from Royal Media.
Mm. Mm.
We are starting a new station called YFM and we'd want you to work with us." Babam, hapo nikajipata radio. But sasa you guy walijipata radio aje?
You guy me, naweza sema Eve of course, because hiyo time nilikuwa natry kuwa karaparapa na Eve ndiye alikuwa anafanya tu show poa.
And your radio heroes before wewe kujipata? Yeah.
Unajua ikikuja tu kwa hizo mambo za rap. And then of course watu wa KBC karibu wote, akina John Karani, Leonard Mambo. Nakumbuka mpaka vile nilimeet hiyo raya, vile nilienda KBC niliigotea juu ilikuwa superstar.
Yeah, alikuwa superstar.
Unajua ukitaka kujua Leonard alikuwa superstar, kuna Wakenya wali buy land wakatengeneza life zao na jina yake peke yake. Juu nakumbuka ile time yenye kuna time anasema aliendaga Isiolo akapata Leonard Mambo. Raia imekuwa ikioperate kama Leonard Mambo for one decade.
Mm.
Yeah.
Imebuy land, imemarry, iko na keja.
Eh.
Yeah.
Vile aliinvitiwa kwa show, ndio watu walisema hapana, this is fake. Akasema ni mimi bwana, sio si tunajua Leonard ma.
Eh.
Yeah.
You guy, jo kuna mtu amejiestablish in that.
Ah.
Oh, Raiko anajua kudu voice yake.
Ilikuwa inajua kudu voice yake kabisa, copyright.
Oh.
So hapo hivyo ndio I think ali KBC ikaonelea impatie TV watu wammezee.
Yeah.
So huo ni msee nilikuwa na like sana.
Mm.
Yeah. Okay.
Okay.
So ikikuja sasa kujoin, mi ilikuwa ni post election violence.
Yeah, nakumbuka.
Nakumbuka kuna stuff tulifanyaga na Angel, marehemu Angel mwenye alidai. Ilikuwa tu ni story za rap.
Yeah.
Ye pia alikuwa part of a project tulikuwa tunadu, mimi, Ninke, Angel au wasee uko fulani. So Angel akakam na si Mato, kulikuwa na mlami fulani.
Yeah.
Mlami fulani dem anaitwa Michela Wrong. Huyo
Ule wa It's Our Turn to Eat.
It's Our Time to Eat, huyo journalist.
Yeah. Oh, okay.
Walikujanga naye Githare.
Ni author or something.
So kufika Githare, Ninke ndiye akanivutia, akaniambia since kuna war, mimi nilikuwa nimetulia tu. Raya zinaonana tu war, si tuko tu jaba tumetulia tu mtaa.
Yeah.
Nikamwambia haina noma, mimi wanaweza kama naweza wapigisha raundi. As long as kuna raya ya press.
Yeah.
So wakaongezea mlami mwingine mmoja. Huyo mlami alikuwa ametoka Netherlands. Alikuwa na gari ya press, alikuwa na makadi, hizo press card na kila kitu. So tukapiga naye raundi. So kufika jioni ikabaki mi nikam Ghetto Radio.
Yeah.
Hivyo ndo niliend up nakutana na wewe.
Oh, yeah.
And then Mato akakwambia hii raya iko sawa, nikafanya hiyo demo, haikuwork.
Yeah.
Ukaniambia niende nirudi. And then saa kurudi nikarudi bila hiyo accent.
Yeah, kuzira vile ilikujanga mimi leo nakuja ilikuja na hizo accents mingi. So nikaambia
Sasa kupatana na
like sijua accent, like we ni mfani sana nazo. But niko naambia ni ikuwe sustainable on Ghetto Radio, itabidi just do humor on things that are happening.
Yeah. Yeah.
Sijui Rael ilikuja na story gani, bado ilitumaliza. Ulikam na story gani tu ile?
Nilikuwa na ma stories kibao tulipiga because
I think kuna story moja ulitupigia ilikuwa kiasi explicit, but that shit was funny. Kila mtu alikuwa ameisha, tukajua this is the one, najua. 'Cause mi hata ile siwezi kudanganya, by the time nilikuwa nakwambia ende urudi, 'cause mi sikuwa najua hata Lambert Wekesa. Mi nilikuwa na choma mbaya, sikuwa najuaga. Like mi kuna ile time niliacha kuwatch TV, niliacha tu kuwatch na cheki. So sikuwa najua hiyo side ya Lambert nini. So raha imekuja, vile ilirudi tena John kajua hii raha ni comedian. 'Cause ni kama ka joke ya current events.
Because hiyo time nilikuwa nimefanya Vioja Mahakamani for a short time.
Yeah.
Nilikuwa nimefanya Vioja, niliingia nikiwa boy around mbao, nilikuwa nafanya vitu zinaitwa fillers. So fillers ni kaa sketches.
Yeah.
Hauko kwa main program, courtroom, but uko tu kwa sketches huko nje. Tutaona 1, tutaona 2, nikaendelea.
But hiyo ni miaka mob juu, 'cause by the time kuna Kamgeto sikuwa 2007 to 8.
2007 to 8. But sasa unajua huko ikuwa constant. Unaweza do like progi moja in 2 months.
Yeah.
So in 1 year unaweza appear kwa TV very few times.
'Cause nakumbuka hiyo time. Sawa.
But vile nilikam Ghetto Radio, nilikuwa nimeanza kuwa like a main character kwa Vioja Mahakamani.
Yeah.
Hiyo ndio time sasa nilikuwa nimeanza kuwa main, because I remember hii time tukifanya Vioja zilikuwa like the only local programs. So lineup ilikuwa KBC, raya zilikuwa zinatoka Kisumu.
Yeah.
Nimekuja nataka kufanya hiyo Vioja bwana. Nimekuja audition. Watu walikuwa wanatoka Kakamega.
Yeah.
As in watu walikuwa wanatoka mpaka Moyale. Because hakukuwa na
Yeah, kukuwa na hiyo nini.
any other local.
But hiyo kitu iliproducigi some super comedians. 'Cause hata hii joke moja ile kila mtu semaga, afadhali utunyonge.
Yeah, nani Makoha.
Makoa.
Mako, Hizi raha zilikuwaga.
Kutuachilieni pesa ngapi? Akaambiwa nini?
And then unajua kitu raya zijuagi kuhusu Makoha.
200. 200 anaitoa kwa mfuko.
Yeah.
200,000. 200,000. Si afadhali mtu nyonke.
Yeah, that shit was classic.
That was a classic. That was a classic.
Hiyo raya unajua ilikuwa professional drama.
Yeah. Oh.
Nikiimezea. Alikuwa drama and then tulikuwa tunafanya naye Vioja and then yeah, of course akahit kuwa superstar very very fast.
Yeah. Oh, yeah, hiyo ilikuwa.
But mpaka alichorea hiyo job yake. Kupiga comedy because ilikuwa very competitive. Sababu ilikuwa tu ni KBC, kuna Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, tu vile Citizen tu kuwa 7:30 is local programs and then news ilikuwa strictly 30 minutes.
Yeah.
Si story ati news inaenda for like 2 hours. Unajua siku hizi news inaenda for like 2-3 hours.
Yeah. News siku hizi jo.
Ilikuwa strictly 30 minutes and then local.
Yeah. 30 minutes.
15 stories za Kenya na nini nini, and then sports na kila kitu zimeshikana hiyo another 10 minutes.
Business, alafu sports. Then weather.
Zilikuwa hivyo kiraya.
Hivyo.
30 ikifika tu 7:30 raya zilikuwa zinajua either Vioja inaanza, vituko ilikuwa ya wase wa Coast.
So mimi sasa naweza ambia raya So vile nikosema nikapata ile call.
Mm.
So call yenyewe ilikujaga around July.
Mm.
Alafu I think tukaanza training like later, maybe September.
Mm.
Tukaanza training for radio. I think we went on air, I think it was like October.
Mm.
Yeah, so that's how nikajipata radio. Sasa hapo sasa niko YFM.
Mm.
Na sasa nikiwa YFM, of course niko na get paid peanuts, blah blah blah. Nikachujwa job. So vile nilichujwa job na Jimmy Gathu, ndio ile time tu niko free free hivi, wote anaitwa Angel ndiye akanirecommend to Ghetto Radio.
Mm.
Mm.
So hata history yangu ya Ghetto Radio nilifanya, kuna raya kadhaa zikajam na mimi za uko fulani. Because nacheki, I think Ghetto Radio ikianzishwa kuna vile wase wa Maumau, not uko fulani, but kuna wase wa Maumau walikuwa wameambiwa watapatiwa hizo positions, najua.
Mm. Yeah.
But now when you want to run a station, you'll have to look for people who understand radio. So mi nikakam nikaitwa.
Mm.
So by the time niliitwa, I think Ninka alikuwa shajitoa, because Ninka ndiye alikuwa anakam na watu wa Maumau. So watu wa Maumau kuna wale walijamigi na mimi.
Nink. Mm.
Like I think till leo raya ka Jirongi wagemekula moto na mimi.
Mm.
Najua zile niko like, buda, mi sikukukosea.
Mm. Mm.
Kama kuna mtu alikukosea, alikukosea, but si mimi.
Mm. Mm.
Alafu unajua as adults lazima ujue vitu haziwakigi vile unataka.
Mm.
So tusikue watu tunakosana nikaa si ni watoi.
Yeah.
Unajua kuna ile ujinga, mkiwa watoi it's okay.
Mm.
Mi niko na beef na umse. If you're adults you can't have beef.
Mm.
It's na check it. So yeah, nikajipata Ghetto Radio. Of course Ghetto tukaichapa I think from 2007 to 2010. 2010 nikaquit Ghetto. Alafu vile niliquit Ghetto 2010, I think I stayed out of radio for 3 years, huh?
Mm.
Ama 2.5 years. Kwa sasa nikajoin QFM 2013.
Q, yeah.
QFM nikachapa miaka 2 up to 2015.
Mm.
2015 raya fulani inaitwa Mano wa Magoma ikaniambia niende place inaitwa Kajitombe.
Mm.
Mm.
But hiyo raya niko najuaga tu, mwambiaga watu jo, hiyo raya kwa jaita Survive Radio. Because hii raya ikuwaga like one of my analyst wa elections.
Yeah.
You see, if Uhuru gets 20%, hiyo maanisha za do radio.
Mm. Mm.
So vile hii raya ilipatiwa go job, nikajua ita survive.
Mm.
So hata vile kitu chuja niko najua, hii raya i survive hapa. Because it's not a creative dude.
Mm.
That dude has even given himself a job. I think he used to do breakfast.
Mm.
He was not funny.
Mm.
He was not interesting.
Mm.
Like, dude, I can call out your name right now. I'm self-employed. So you can go fuck yourself.
Mm. Mm.
Because hii raya unajua, ilinichuja jo kana naenda kupata mtoi jo.
Yeah. Mm.
Yeah. Alafu hiyo time ilikuwa imenoki dem fulani.
Yeah. Mm.
Sitamtaja lakini wasota connect the dots.
Mm.
Kwa imenoki huyo dem. So kuna siku hii raya ishatu invite kwa ofisi, sijaisahau hiyo siku. Hiyo time dem yangu na ball. Raya jo imetuinvite kwa ofisi, iko inakula ice cream ikapatiwa dem. Of course the girl won't refuse. This is your employer, this is what.
Mm.
But in the era of Me Too, you guy ningekuwa US Me Too, ninge sue Nation Media Group na ningechotewa.
Mm.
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 Kusi ilikuwa sexual discrimination. Kusi ningekuwa pale like, when I went there.
Mm.
Yeah, you get, ningekuwa Me Too ya US.
Eh, eh, eh.
He made me realize I don't have a vagina. Nipatiwe some money nitembee nayo.
And you also like it creamy.
So this dude ilienda wiki ni
Yeah.
Mm.
chuja job.
Mm.
Oh.
And of course since then kukakuwa na a few waves where I was supposed to go back to radio. It never happened. The last wave ikiwa I think around 2020 ama 2019, when I got the call from I think 2020, got the call from Vibes, and then the Vibes never happened.
Mm.
And what can I say about radio? I enjoyed radio, I loved radio, but I'm not going back.
Yeah.
Right now, I'm a podcaster for life.
Mm.
I enjoy podcasting more.
Yeah.
Like, I just
Yeah, yeah.
Mm.
talk shit. Hakuna hiyo limit ya bonga these few minutes, nini nini.
Mm.
You guys know tunakuweka kwa weird positions because you are a
Mm.
Mm.
radio dude.
Yeah, you guys sasa unajua, of course unajua tenje vile wewe ulitoka, pia mi sikukaa sana, pia mi nilitoka tu and then nikaget mahali pengine.
Oh, ghetto.
Pia mimi tunafanana na wewe ikikuja kwa mambo na watoi, because mimi pia excuse, nakumbuka hiyo raha ilinichuja kama Richard ako one month, no, before azaliwe.
Yeah, ulisemaga. Yeah.
Before azaliwe.
Yeah.
So pia nilikuwa nimechanganikiwa kidogo. And then saa nilikwambia kuna huyu madha anaitwa Sara Migwi, akanipatia, unajua, ka stepping stone mahali pa kukanyaga
Yeah.
Mm.
creative kwa kampani yake, nikafanya fanya before I got back to radio. So
Yeah, yeah. Okay. So hii raya ya kawaida tukimalizia, you, how did you find yourself on radio? Huh?
Tukiwa Jamu, Kuna event tulikuwa tumeorganize in conjunction with you guys na sijui game gani. Sasa hizo time hata sikuwa najua about sponsorship. I was just a secretary wa entertainment club yenye haikuwa authorized na shule.
Yeah.
Tulikuwa tunaitumia tu kutafuta madem. But I was just a very shy guy.
Yeah.
But when it came to logistics na nini, I was very good at them, because even sijui tufanye nini, tutumie approach gani. Kuna msee alikuwa anaitwa Darlington, yeye ndio alikuwanga like PR guy, eh?
Street mobilizer.
Street mobilizer. So sijui alikuwa ameokotana wapi na Robo. Nakumbuka hii ilikuwa 2008 Jan,
Yeah.
just after post election. So ilikuwa hiyo wave ya mass action and you guys were just starting up.
Yeah.
So after chuo alikuwa na nini, alikuwa anaenda direction ya best yangu Chief. So Chief ndio aliniambia there is a station inaitwa Ghetto na ina accommodate my youth. Siku moja akaniambia nitokee nione, nikatokea nikaona you're just starting up na nini. Kaona, it's a radio station, mi sijaingia kwa radio station.
Yeah.
And so later ndio tuka do gig. Nakumbuka Rapture alikuwa MC.
Yeah.
Na ile ya Wind Unit.
Yeah. So tukaform click.
Wind Unit nganisahau.
Eh, nakumbuka jo, kambi upepo.
Tulikuwa tumeform click.
Wind Unit ilikuwa nani na nani na nani?
Ilikuwa mimi, ilikuwa Darlington, ilikuwa chairman, mimi secretary, na chief alikuwa treasurer.
Oh, okay.
Tulikuwa na hadi producer, sijui, used to dream. Kulikuwa na hadi HR.
Yeah.
We were a bunch of like young dudes.
Young dudes, eh? Big dreams.
Yes, so alafu kulikuwa na hizo talent whatever, kulikuwa na kushatokea organized groups za dancing, za graffiti.
Yeah.
So it was a healthy environment, ya wasee kujiassociate na the creatives, eh.
Yeah.
So hata si ndio ma FBI ilitokea that time, sijui Al-Qaeda dancers, wase wa freestyle akina Ojiji. So actually that's how I got to learn about rap, because hiyo raia ilikuwa inapewa segment kwa parade a rap, and then Ninja ilikuwa ina freestyle na periodic table.
Yeah. Oh, okay.
Yeah. And then unajua hiyo beat, so anaanza kuspeed. I'm like, what is this art, you know?
Yeah.
Yeah. So through that hiyo event tuliorganize ya kuhelp the post-election kids wenye hawakuwa na afford transport. Kuna wenye walikuwa bado tunajaribu kuwatoa ocha because walikuwa displaced. So you guys came in, mlisponsor sijui ni stage sijui nini.
Yeah.
It was a good package.
Yeah.
Kumbuka pia Celine kalisaidia sana.
Yeah.
So we tulipatana na wewe that day. You came to see, hii event inakaaje.
Yeah. What's going on?
So we were there with our event unit t-shirts. Na kumbuka wewe ndio so ukauliza event iko aje. So nile you are pointing at me.
Hiyo ilikuwa jamu ama?
Yeah, that was 2008.
Yeah, I remember that shit.
Yeah.
Yeah.
Ukasema nataka huyu mkidi aniambie. Kwambia iko successful. Yeah. So I just went on with my thing. After that kulikuwa na nini ya music week. Sikuwa around. So best yangu chief alikuwa niambia, kuna place tunapewa punch per day. Sa hiyo mi niko ocha, I'm punching the walls, you guy.
Yeah, oh.
So after that ndio nikakam nikawa check out pale Sarit. Yeah, alafu nilikuwa nasikia kuna mradi fulani inatokea.
Yeah.
So nile I was told sijui nikubongeshe, nikamwambia nataka kuwa part of the street team.
Yeah.
Ilikuwa Glass House.
Yeah.
Yeah.
Oh, okay.
So that's how. And then after Glass House, there were few wenye unajua kuna wale watu new click. So wewe nilikuwa like, si ulikuwa wapi? Ilikuwa ni story za atheism.
Oh, yeah. Oh. For those dudes think I became an atheist last year.
Yeah, so ukapata like, what the fuck? Yeah.
Yeah.
So niko like, si wako hivi, si wako hivi. So unajua ni ile una notice wase. And then ukaleta hizo story zako za astrology, ukatuambia like They are women, sijui according to the stars, sijui nini, whatever.
Yeah. At that time I still used to take astrology seriously. Although I still take astrology.
Yeah.
If I was to take, I'd take astrology more serious than religion.
Yeah.
Although it's also bullshit, but yeah. But unajua nilikuwa I think nilikuwa try kujustify mtu akinikazia nyese niko, this is a virgin.
You're not compatible. Yeah.
Nah, Virgo.
So actually we didn't, I wasn't that mainly kwa radio. Nilikuwa after radio mahali tulikuwa tunapatana.
Yeah. Yeah.
And then that time ulikuwa ushajuana na Jim Chuchu.
Yeah, yeah.
Ulikuwa na idea ya kushoot. That was 2009, eh?
Yeah.
Ilikuwa Rapture the Scientist show. So you needed some guys wa kwa daro na nini, nakumbuka.
Yeah.
Yeah, you have to come up with acting skills. Tunashoot Monday.
Yeah, yeah.
Mm.
So tulijuana.
Sikia uchungu jo, hizo footage zote jo,
Mm.
Yeah.
Mm.
like I don't know where they went, man.
Mm.
Yeah.
Wewe ukiwa mode Kitich corruption, alafu ira ikiwa dimanga zilikuangukia
Eh, hizo footage. Yeah, nakumbuka zilikuwa fiti. Mm.
Yeah.
ikiwa kwa hosi get
Kulikuwa na hizi raya pia za
Mm.
tuliwaste
Span 1, akina Dream na John.
Mm.
ile show tuliduigina kina Dream nini.
Mm.
Okay, kuna a lot of stuff yani.
Yeah. Yeah.
Mm.
So after that, after we utoke, because we had like 209 and 2010.
Yeah.
So that year tulikuwa na create two content after hours.
Yeah. Yeah, yeah.
So ukimada morning show na nini, kulikuwa na hiyo time ya balcony na nini, tukaanza kupitch those pilots.
Yeah.
So inaweza sema that's how nilijuana na nyinyi.
Oh, okay. Alafu I think saizi tushamada like a whole hour. Kaa kuna kitu yote ile tujaanza, utabaki umetuandikia.
Mm.
Yeah.
Mm.
'Cause hii, I think hii ilikuwa suggested na fan wa iko ni msanii anaitwa nani jo. There's this dude nilikuwa namuenjoy vile alienda majuu akanona. Yeah, this dude like ukiona picha yake ile ameka, inaitwa Gadhima ama Gadhuma. Ila yeye ungeona jo kabla iende.
Mm.
Ilikuwa imeweka kapicha fulani kwa profile yake, alafu ile siku alitujoin, I think alitujoin igi live.
Mm.
Msa amekula jo burger za States, amekuwa big.
Mm. Oh, huko hivyo si.
I think naona raika hiyo.
I think Andy alisuggest hii story ya how we ended up on radio, but kama si wewe pole, the other person utapatia credit. But yes, for Patreon be suggesting, utuambie kile unataka tubonge juu yake, alafu we'll talk about it, si ndio?
Yeah. Yeah.
Mm.
Yeah, so imekuwa ni ya Patreon special. Hii siku tumeishoot ni siku fulani ira inaitwa Rapture, iko inafaa ku apply for passport.
Mm.
Ira ikakuja bila birth certificate. Tukaiuliza, kwani Kenya ni nyina wako? Kenya si nyina wako.
Mm. Ah, you guy, mimi yangu ikilos naenda tu kama nimepewa jo.
Yeah.
You guy pale hivi Pumu. Aish. Naweza enda kaa nimeletea manager noma. Eh, unajua nani walikuwa wa kwanza kuzaliwa hapa? Ni kuweni na heshima na pioneers man. Mm.
Kwani hiyo hosi ilifunguliwa, eh?
Mm?
Pumu ilifunguliwa?
Ah, since mi nilizaliwa 80, so I believe tulipata uhuru.
Kwenda uge. Nika ilifunguliwa kama 63, wewe si pioneer, kwenda uge gaya.
Tuli You guy, jo ni nini jo?
Hiyo hosi ni mzee.
Yeah, well,
Niliuliza madha nikamuuliza ile siku tukizaliwa huko huku bed zilikuwa poa. Akasema nyinyi siku zenyu bed zilikuwa fiti, mattress, kila kitu. Sasa hiyo watu wanazalia bila bed za mattress. So sisi ni pioneers.
hiyo itu pioneer unaitwa beneficiary.
Yeah, jo. Angalia Pumu ilifunguliwa, eh?
Eh?
Najua
Angalia hapo mwaka Pumu ni
Pumwani Hospital.
Pumwani Hospital was opened which year? This dude is here chomai.
You guy, unajua watu hawakuwa Nairobi. Watu walikuwa wanazaliwa Ocha.
Yeah, najua watu wako Nairobi, but hawezi sema wewe ni ka pioneer.
Hmm? Eh.
Yeah, so vile tumesema tu. Alafu kwa mapatreons wetu, si ndio? Make sure umerenew subscription yako. Unajua hatujafika enough Patreons to be able to give you content as frequently as you'd like.
Mm.
So the more the Patreons, the better for that. Kama si hivyo, if you need more content, pia unaweza baki ume up the amount of money unatutolea, itatusaidia sana. But so Pumu ilifunguliwa?
I think hata your mom angezaliwa in that hospital.
Mm.
No, mamake, your
Yeah, 19?
Mm.
Yeah.
grandmother,
Yeah.
Mm.
1926.
You guys, we apologize to the people.
Poleni kwa wale ambao walikuwa wachukua mambo na uzito. Nilizaliwa 70 years after each.
Nakwambia beneficiary.
Maroon Commandos waliturausha kusha kucha wakitukumbusha madha na kumkalikuwa nazusha tukata kuamka na tufurusha. Kufika shuleni mapema ni muhimu, alikuwa anasema. Detail moja ufai kuhata ni.